Biashara limechukua maneno mawili ya lugha ya Kiarabu ambayo ni bai'un wa shira. Bai'un ni kuuza, shira ni kununua. Sisi Waswahili tukayachukua maneno yote mawili tukayaunganisha pamoja likawa neno moja, tukasema biashara. Kwa maana ya biashara inakusanya yote, kuuza na kununua. Kwa hiyo kwenye Kiswahili tumetengeneza neno moja zuri sana ambalo linabeba maana yote nzima ya bai'un wa shira, ambayo ni biashara, ni kuuza na kununua. Sasa katika sheria wanawachuoni wanasema biashara maana yake mubadalatu malin bimalin ligharadhi tamalluki, ni kubadilishana mali kwa mali kwa lengo la kumiliki. Yaani huyu anatoa mali hii na huyu anatoa mali hii, lengo la kila mmoja, huyo anayetoa hii anataka kumiliki hii anayopewa na mwenzake. Kwa hiyo mnabadilishana mali, kila mmoja akiwa na lengo la kumiliki kile anachopewa na mwenzake. Hii ndio inaitwa biashara. Kama tutabadilishana mali lakini ikawa hakuna lengo la kumiliki, hiyo haitwi biashara. Kwa mfano, mtu anamwambia mwenzake, hebu naomba uniazime sufuria. Huyu analeta sufuria, anamwazima, anampa mwenzake sufuria, lakini naye akakumbuka, na mimi hebu naomba mwiko. Huyu anampa mwenzake mwiko. Hapa kumepatikana kubadilishana mali kwa mali, lakini lengo sio kumiliki. Hii haiitwi biashara. Hii ndio maana sisi kwenye Kiswahili tunasema kuwazimana. Nalo vile vile ni moja katika miamala ambayo ipo katika fiqh au katika sheria ya Kiislamu, nayo ina hukumu zake, ina sheria zake.